السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا، والشكر له شكرا، والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا، نبينا محمد وعلى آله وصحابته وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. ويقول تبارك وتعالى أيضا: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. أيها المسلمون الكرام، حديث الساعة. Hadithu saa sio mazungumzo ya kiyama, ni habari zilizoko ambazo zazungumzwa kwa kula namna, ziko kwenye vyombo vya habari, ziko katika simu za mikononi, ziko kila mahala. Ilikuwa juma la leo tuunganishe maudhui ya juma hili na yale yaliyopita kuleta bayanatun ani salah, lakin ulturirna ila an nughayyira almawdhu'a, tumesongeka, imebidi maudhui tuyabadilishe, tuzungumzie hadithu saa, hizo habari zilizoko kuhusu mambo ya ushoga na mingineyo ambayo sio kadhia labda iko Kenya peke yake, ni kadhia iko dunia nzima, lakini kila mmoja azungumza kulingana na pale alipo na vile anavyoweza yeye kuzungumza. Tukiwa tuko Kenya tutazungumza kulingana na hali ya Kenya, walio Uganda watazungumza kulingana na hali ya Uganda, walio Tanzania watazungumza kulingana na hali ya kwao Tanzania, wa hakadha. Kadhia hii ambayo yazungumzwa sana kuhusu mambo mengi, lakini katika hayo ikiwemo suala la liwat. Na twapenda tunapotaja liwati tuwe ni wanafunzi wa Sheikh Rocket. Sheikh Rocket, Mungu amweke katika hali mzuri, asema saa nyingine tukisema liwati watu hawaelewi ushoga na ubasha, ili matamshi yawe wazi kabisa kuzungumzia ushoga na ubasha. Na kadhia ya ushoga na ubasha ni kadhia ya kitambo sana, ni kadhia ambayo kwamba ina tarikh ndani ya Qur'ani, ni kadhia ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliizungumzia kwa namna ndefu, kwa namna pana sana. Na ni lazima tukubali kwamba mashoga wako na mabasha wako. Na hatari ni hii, ilipokuwa hawajapata nguvu mashoga ilikuwa wakiendelea na ushoga wao, ilipokuwa hawajapata nguvu za madola mabasha huendelea na ubasha wao. Sasa leo kama kuna mikono ya kuwasukuma kutakuwaje?
Huna as-sual, watu waendelea na ushoga wao, watu waendelea na ubasha, kabla hakujawa na kanuni, kabla hakujawa na dua za kuwasukuma. Je, kama kwataka kufanywa ni kanuni mathalan, au kuna dola za wasukuma watu wale, kila mmoja afikirie kutakuwaje? Na walillahi alhamd, si kujisifu, lakini mazungumzo mimi ya liwati, nafikiri kama kuna waliojitoa muhanga kuyazungumzia, basi mimi ikiwa si wa mwanzo nitakuwa katika wale al-awail wa mwanzo mwanzo. Na hata hapa kwetu pia mazungumzo yangu yalisaidia sehemu fulani, kwa sababu ilikuwa kuna mabasha towajua, kuna mashoga towajua. Hutuba zetu ambazo kwamba zilikaririka bila ya hofu, zilikaririka bila ya kuogopa, zilichangia. Kuna mabasha wengine waligura mji, towajua kwa majina, towajua kwa sura. Kwa hiyo ni maudhui ambayo tulipovama yalisaidia, na mpaka leo ukiangalia katika mitandao utapambana na hutuba zetu kuhusu liwat. Tulifanya muhadhara Konzi pale kwa urefu sana kuhusu liwati, mpaka wengine wakanambia maudhui haya hayazungumzwi, mbona wewe huyazungumza? Kwa hiyo ni kadhia ambayo kwamba tukiizungumza, hatukuanza leo kuzungumza, wala hatukuanza kipindi hiki kuzungumza, tulizungumza kitambo kwenye vinara vya Konzi hapa Gongoni. Tulifanya mihadhara, tukazungumza na sehemu kadha wa kadha kuhusu hatari ya liwati. Hakuna haja kuleta tafsil ya Qur'ani namna ilivyotwambia kuhusu liwati. Leo ikiwa pigiwa debe, leo ikiwa fanywa kampeni, sisi hasbuna alquranul karim wa hasbuna as-sunnatu an-nabawiyyah. Qur'ani yatutosha, ndio ambayo kwamba minhu nastamid. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zatutosha, hatutaki kanuni nyingine. Alqanunu al-ardhi la thumma la thumma la. Ikiwa itakwenda kinyume na maadili, itakwenda kinyume na ubinadamu, la. Kanuni ni ya Mungu, kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhana, mahala popote ina maslaha. Ndio ulama wakatuambia wal mu'tamadu anna ash-shari'ata inma wudi'at limasalih al-ibad. Wal mu'tamad, lenye kutegemewa, anna ash-shari'ata, ni kwamba hii sheria ya Mungu kwa kupitia Qur'ani tukufu, anna ash-shari'ata, hii sheria ya Mungu kupitia hadithi za Mtume zilizoifafanua Qur'ani, inma wudi'at limasalihi al-ibad, imewekwa sheria kwa maslaha ya waja. Sheria imewekwa kwa maslaha ya waja. Ndio utaona taalil kula ibada, ikiwa ni swala Mola amehitajia illa, kwa nini tuswali? Ikiwa ni saumu, Mola ametaja illa, kwa nini tufunge? Ikiwa ni zaka, Mola amebainisha sababu kwa nini tutoe zaka. Ikiwa ni kuhiji, Mola amebainisha sababu kwa nini tuhiji. Haya yote yatilia nguvu hili, walmu'tamadu anna ash-shari'ata inma wudi'at limasalihi al-ibad, sheria imewekwa kwa maslaha ya waja. Ama kanuni za binadamu zaweza kuwa na maslaha na zaweza kutokuwa na maslaha. Ndio yule mwandishi mmoja akasema, mimi nashukuru sana kwa sababu kinachonifanya nishukuru kwamba Mungu hana kabila, Mungu hana rangi, Mungu hana mji. Angelikuwa na kabila, ingelikuwa kabila lake ndio amelipendelea zaidi kuliko makabila mengine. Na tuangalieni katika dunia makabila ambayo kwamba yana harufu ya ufalme, namna yanavyokandamiza wengine.
Lakini Mungu hana kabila. Huwezi kutuambia mimi kabila langu la Mungu. La. Mwandishi asema nashukuru kwamba Mungu hana kabila. Angelikuwa ana kabila, kabila lake angelipendelea zaidi. Angelikuwa Mungu ana mji, mji wake angeliupendelea zaidi. Tuangalie katika dunia maraisi na miji yao mahala walipozaliwa wamefanya nini? Utaona taban kimaendeleo katika miji yao ni zaidi. Bali saa nyingine kuna wengine, mmoja alijenga airport kwake kwa kuwa ni mahala alizaliwa tu, amejenga airport, hakuna wanaosafiri kwenda kule, lakini kwa kuwa ni kwao amejenga airport. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba ya kibinadamu. Ingelikuwa na Mungu na kabila, angelipendelea zaidi kabila lake. Ingelikuwa Mungu ana rangi, angelipendelea zaidi rangi yake. Ingelikuwa Mungu ana mji, angelipendelea zaidi mji wake. Kwa hiyo mwandishi wa kwamba nashukuru kwamba Mungu hana kabila, nashukuru kwamba Mungu hana mji, nashukuru kwamba Mungu hana rangi, na sheria ameweka kwa watu wote. Hakuna watu ambao kwamba wako juu ya sheria. Hakuna. Sheria ni kwa watu wote, na sheria Mola ameiweka kwa maslaha. Ndio ulama wakatuambia haithu almaslahatu fathamma ash-shar'u, mahala popote penye maslaha sheria iko. Maslaha lakini ya kidini, sio maslaha ya kibinadamu. Kwa hiyo utaona Qur'ani ambayo ndiyo masdaru shar'i, utaona kula la kheri Mola ametulingania kwalo, na kula ambalo kwamba si la kheri Mola ametukataza. Na ndiyo risala ya mitumi waliotumilizwa ni Mwenyezi Mungu Subhana. Wao ilikuwa ni kuwalingania watu kwenye mazuri na kuwakataza mabaya, na likathubutishwa hilo kwa mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Suratul A'raf, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Tuangalie hii, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, ndio kazi ya mtume, bali ndio kazi ya mitume wote. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Kazi ya mtume na kazi ya mitume ni kuhalalisha kula kizuri, watu waendelee nacho, watu watumie, kwa sababu ndani kuna manfaa. Wayuharrimu alayhim al-khaba'itha, na kula ambacho kwamba ni kichafu, kazi ya mitume ni kukiharamisha kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tahrimu al-khaba'ith, hii ndio risala ya mitume. Tahrimu al-khaba'ith ni risala ya mitume wote. Na katika khaba'ith ni zina, haina mushkil. Katika khaba'ith ni liwati, ushoga na ubasha, huwa ambao kwamba leo wapigiwa madebe katika ulimwengu na hizo nchi ambazo kwamba tuziita superpower. Kuna watu wana mapesa hawajui kufanya ni nini, waona waitumie katika kulingania watu kwenye ushoga. Kuna dola masirikali yana mapesa, waona pesa zile baada ya kuangalia wanyonge, la wapigie debe ushoga na ubasha ili watu wazidi kupata ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Lut ni mtume na hufai kumwazia baya lolote. Hufai kuwaza kwamba Nabiullahi Lut alikuwa ana ubaya fulani, lakini angalia ubaya uliokuwa na watu wake, natija yake ni kwamba leo hata utaona jina la mtume huyu halitajwi, wala yeye hakuwa na illa, wala yeye hakuwa na kasoro. Leo ni nani anaitwa Lut? Lut ni jina la mtume shekhe, na mtume ni mtukufu sana. Hakuna majina matukufu kama majina ya mitume, Lakini angalia, kwa kosa la watu wake hata ili jina kula mmoja hucha kulitaja, na wakati yeye mwenyewe hakuwa na makosa wala hakufikiria hata kuwaza, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nani ambao kwamba leo atazaa kijana ampe jina la Lut? Kwani Lut kosa lake lilikuwa ni nini? Lut hakuwa na makosa, bali Lut aliutengeneza mujtama ambao kwamba ulikuwa na makosa, akiwaambia ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Angalia Qur'ani, atatuna alfahisha, mafanya uchafu. Atatuna alfahishata, mafanya uchafu. Atatuna alfahishata, mafanya fahisha. Ma sabaqakum biha, hakuwatangulia katika uchafu huo. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuna kiumbe yoyote aliyewatangulia. Jumla hii mara nyingi wenye kuifasiri waifasiri kwa kuifinya, waifasiri kwa kuibana. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, itaka tuiangalie vizuri. Nabiullahi Lut aliwaambia jamaa zake, na Nabiullahi Lut ndiye mtu wa mwanzo alomwamini Sayyiduna Ibrahim, na Sayyiduna Ibrahim alikuwa ni ami yake. Sayyiduna Ibrahim ni Ibn Azar, alikuwa na ndugu yake akimkuliwa Haran ibn Azar. Haran na Ibrahim ni ndugu. Haran ibn Azar, Ibrahim ibn Azar. Soma katika Suratul An'am, wa idh qala Ibrahim li abihi Azar, Azar. Kwa hiyo Haran ambao ni kijana cha Azar ndiyo alomzaa Lut. Kwa hiyo Nabiullahi Lut, sana Ibrahim alikuwa ni ami yake tu, na ndiyo mwanzo alomwamini, faamana lahu Lut. Kwa hiyo Sayyidina Lut, Mola Subhanahu wa Ta'ala awaambia watu wake kama hikaya ilivyo ndani ya Qur'ani, ataatuna alfahisha, mafanya alfahisha. Kwanza wewe simama kwenye kilima cha fahisha, wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Angalia zapambana katika sifa zina. Mola atuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sayyiduna Lut awaambia watu wake ataatuna alfahisha, mafanya fahisha. Kule zina ni fahisha, na hapa liwati nayo yapewa jina lile lile au sifa ile ile ya fahisha. Awaambia mafanya fahisha, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuwatangulia yoyote katika alalamin, sio katika binadamu. Alalamina ni kullu ma siwa Allah. Hapa ndiyo ulama akiwemo Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi na mufassiruna kadha wa kadha wakwambia kitendo cha liwati, ushoga na ubasha chafanywa ni binadamu tu, binadamu peke yao. Wewe ushawahi kumuona punda wa kiume na wa kiume? Ushawahi kuona? Na punda sangine utaona barabarani. Ushaona mbuzi wa kiume na wa kiume? Hakuna minal alamin, katika viumbe wote hakuna ambao kwamba mume hutosheka na mume, sio kwa binadamu tu. Kwa hiyo sio katika alalamin, katika minal alamin, katika viumbe wote hakuna wenye kufanya kitendo cha mume kutosheka na mume, hakuna. Hiki ni kitendo chafanywa ni binadamu, na wa mwanzo waliofanya ni watu wa Sadum. Sadum iko Urdun, sharqia al-Urdun, upande wa mashariki ya Jordan. Ndio Sayyiduna Nuh, Mola akamtumiliza Sayyidina Lut, akatumilizwa akenda akawalingania watu, lakini walikuwa shekhe ni wakorofi, walikuwa ni watu wabaya. Na isome Qur'ani katika suwari nyingi Mola ametaja, akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Jamani, watoeni hawa, hawa ni watu wajifanya wasafi wao. Sasa watu wasafi ndio hutolewa? Wakutolewa ni nyinyi wachafu au ni hawa wasafi? Lakini haya ni mantiki, hizi ni lugha ziko wala haziondoki. Hata sisi kuna kipindi fulani tuliambiwa akhrijuhum, lakini haikuwa min qaryatihim, min jamaatina, mtoeni huyu. Kosa langu nini kutolewa? Kwa sababu nazungumzia liwati. Maudhui haya kuna sehemu fulani hufai kuyasema, na ukiyasema utapigwa vita ni watu wote. Kuna wengine ndio starehe zao, Wengine ndio raha zao. Na wangelikuwa kipindi hiki sijui kungelikuwaje. Swala la liwati ni swala zito sana na ni kadhia mbovu sana. Na mitume kama tunavyoona, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuharimishia al-khaba'ith. Wal khaba'ith mutanawwi'a, ni sampuli nyingi, na kula Mola alichokiharamisha ni katika khaba'ith. Qur'ani yatuonyesha na bayani yatuonyesha. Taban uharamu wa kitu si lazima tupate kwenye Qur'ani peke yake, la, hata hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama anavyotuambia ulama, min wadhaifi sunnati al-istiqlalu bitashri'i. Katika kazi ya hadithi za Mtume moja katika kazi zake sangine kuna istiqlal bitashri', kukalia pweke kwa kuweka sheria, yani jambo ambalo haliko ndani ya Qur'ani, lakini hadithi sangine ima zatuhalalishia ikawa ni halali au zatuharamishia ikawa ni haramu. Tupige mfano mathalan, kumuoa mwanamke na shangazi yake. Huu ni mke wako, ule ni shangazi yake, wataka kumuoa, yafaa haifai? Tukwambie haifai. Aya iko wapi kama haifai? Qur'ani imetuambia wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Qur'ani imetukataza jamai baina ya ukhti wawili wakiwa ni baba mmoja mama mmoja, au ni baba mmoja au ni mama mmoja, huwezi kuwafanyia jamii kuwa ni wake zako wakati mmoja, ni haramu. Wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Lakini sasa mimi nina mwanamke nimempenda shangazi yake, naweza kumuoa? Huyo akabakia ni mke wangu na shangazi yake ikawa ni mke wangu. Nina mwanamke na khalati yake nimempenda, naweza kumuoa khalati yake? Tukwambia haifai, utaniambia aya iko wapi? Taib, kwani uharamu mpaka we ni aya? Aya hakuna, lakini hadithi iko. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha wala baina almar'ati wa khalatiha. Huwezi kufanya jam'i kama Qur'an ilivyotuambia wa antajma'u baina al-ukhtayn ni haramu. Vile vile huwezi kufanya jam'i baina ya mwanamke na shangazi yake. Huwezi kuwa ni wake zako wakati mmoja kama kule kulikotajwa ni Qur'ani. Na vile vile haiwezi kuwa mwanamke na khalati yake kuwa ni wake zako wakati mmoja, ni haramu kama lile wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf. Sasa hili tumelipata wapi? Katika sunna. Ndiyo, min wadhaifi sunnati al-istiqlalu bitashri'i. Katika wadhifa wa sunna ni istiqlal kwa kuweka sheria. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuonyesha habari hii na hatari yake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha. Tutataja hadithi mbili. Mtume alayhi salatu wasalam, kuna hadithi waliopokea ashabi sunan na wengine, asema akhwafu ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut, hofu zaidi ambayo kwamba naichelea kwa umma wangu ni kadhia ya ushoga na ubasha. Kama nilivyoambia hapa, tutakuwa wanafunzi wa Sheikh Rocket, ushoga na ubasha. Tukisema qaumi Lut, liwatu wengine inaweza kuwa kuna mwenye kutatizika, lakini je, tukipata lawazi zaidi ambalo kwamba halitatizika kabisa ndio bora zaidi. Ndio Sheikh Rocket alivyokuwa akisema. Tukisema liwatu wengine hawaelewi, akwambia tuseme wazi. Sheikh Rocket akwambia ushoga na ubasha, na ukikasirika shauri yako, sikukusudia wewe, lakini kama ya kuudhi basi umejiwekea mwenyewe alama tu swali. Kwa hiyo kadhia ya ushoga na ubasha, Mtume alayhi salatu wassalam Alikuwa akisema akhwaf ma akhafu ala ummati, hofu zaidi ninayoichelea kwa umma wangu, amalu qaumi Lut, ni ushoga na ubasha nachelea zaidi. Na leo kama tulivyosema, hajapigiwa debe, mambo ni haya. Hakuja simama dola za kutoa mapesa, kazi ni hii tunaoiona. Je, kama kupigwa na madebe hasa, je, kama kutolewa na mapesa mengi mengi kutakuwaje? Lazima tufikirie masala haya. Sisi leo tunataka shabab, kesho wajue watuongoze. Tunataka shabab, kesho wajue watusimamie. Tunataka shabab, kesho waje wachukue majukumu. Ikiwa shababu wenyewe ndio hao ambao kwamba almarhum alustadhi Shaaban Abdi, Mungu amrahamu, asema leo barobaro wetu siku za joto atakuwa ni ute, siku za joto ute wamtoka. Je, siku za baridi au siku za joto utamwona utetemeka namna hii? Kama siku hizi za kaskazi umuone mtu utetemeka, yani yeye mzima ameregea, nati zote zimefunguliwa. Je, ikifika siku ya baridi barobaro yule atakuwaje? Ikiwa siku za joto au mia na baridi, siku za baridi atakuwaje? Sasa ikiwa barobaro tunaokuwa nao hali namna hiyo, lazima hapa sauti ziinuke. Sauti ziinuke kwa kuangalia andiko la Mungu. Sauti ziinuke kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha hatari ya kitendo hiki, katika hadithi nyingine asema kwa kukariri ili upate kufahamu ukhatari ulioko, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut, mal'unun man amila amala qaumi Lut. Yoyote mwenye kufanya liwati amelaaniwa. Akakariri tena Mtume, yoyote mwenye kufanya kitendo cha qaumi Lut amelaaniwa. Yoyote mwenye kufanya ushoga na ubasha amelaaniwa. Laana hizo thalath marat kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wale ambao kwamba hawatubiki mpaka kuwa mashoga, hawatubiki mpaka kuwa mabasha. Zawadi yako ni hiyo, tilkum hiya alhadiya. Hiyo ndio zawadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama amekutunuku bana mkubwa wewe ulioridhika kuwa shoga au ulioridhika kuwa basha au kupigia debe. Shaitani alipolaaniwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliweka mikakati na Mola akaibainisha mikakati ya shaitani ndani ya Qur'ani. Baada ya kutuambia Mola, inna shaitana lakum aduwwun, shaitani jamani kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwwa, mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, awalinganie lile pote lake. Hizb, chama chake, kuna chama cha shaitani, ulaika hizbu shaitan, chama cha shaitani. Kama hawa mashoga leo wana chama chao, wana alama zao, nembo zile utawaona. Kuna wengine utawaona kwa maneno tu, utamuona kwa sura tu, utamuona kwa hali tu, hutaki kuambiwa mwanamume mbona atembea hivi huyu, mwanamume mbona azungumza hivi huyu, utafahamu tu khalas, si wetu, si mandani wetu huyu. Lakini wana nembo zao, wana na alama zao. Ulaika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Sasa shaitani, Qur'ani ishatutangazia kitambo kwamba huyu ni adui, na haya yote yote ni shaitani, kazi anayoifanya. Ule mmoja katika waandishi alisema hakuna mtu katika sisi yoyote ila faili lake liko kwa shaitani. Ikiwa serikali ya kujua wewe, serikali ya kujua kama raia, na siku hizi kuna simu ndio kabisa wajulikana mpaka uko wapi. Simu yapigwa ile ikaangaliwa, kajulikana huyu sasa yuko Eldoret, huyu sasa yuko Embu, huyu sasa yuko Machakos. Sasa ikiwa serikali namna hiyo, basi sheitani ana faili ya kila mmoja katika sisi. Ana faili yangu, ana faili yako, Ana faili yoyote na hakati tamaa na wewe mpaka saa ile umeondoka katika dunia kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapo huinua mikono yeye, basi ameshindwa. Lakini muda uko hai, elewa kwamba kuna maaraka, kuna vita vikubwa sana. Shetani katika Surat An-Nisa, Mola atuambia hivi ili tupate kukuonyesha mikakati ya shetani na upate kuwafahamu wafuasi wa shetani wenye kumsapoti shaitani. In yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la'udhillannahum wa la'umanniyannahum wa la'amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wa la'amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hebu soma aya hizo, angalia shaitani atangaza msimamo wake. Mola atuonyesha ndani ya Qur'ani, shaitani atangaza khita, plani ambayo kwamba ataifanya katika kazi yake. Wewe kama umeghafilika, shauri yako, lakini Qur'ani yataka usighafilike. Laanahu Allah, shaitani Mungu amemlaani. Waqal, aya katika Suratu Nisa, shaitani alipolaaniwa akasema la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, si mimi tu ulionilani, nitachukua timu, nitachukua grupu mzuri kabisa, nitakuwa na wafuasi wangu wa kunipigia debe. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hii takhtiti ya sheitani, tuangalie hili moja la mwisho kwa sababu hatuna wakati. Wala amurannahum, nitawaamrisha, nitawaamrisha. Sheitani mwambia Mwenyezi Mungu, haya ni mukabala, apambana na Mungu ana kwa ana, mwambie Mungu wala amurannahum, si ana kwa ana kwamba alimuona, la, lakini alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala amurannahum, nitawaamrisha, nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allah, umbile la Mungu atalibadilisha. Nitafanya kazi hiyo tena kwa taukid, wala amurannahum, kwa lamu ya qasam na nuni ya taukid, wallahi nitawaamrisha, nitawaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allah, umbile la Mungu atalibadilisha. Sasa hapa fala yughayyirunna khalqa Allah, wewe mwanamume kwenda kustarehe na mwanamume, umeliona hilo fala yughayyirunna khalqa Allah, yani ni nini unachotafuta zaidi? Atatuna dhukurana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Kwa nini ukaingilia vijana wa kiume? Nini unachotafuta? Raha gani utakayokupata? Na watu wamekufa na ukimwi humu, wamekufa na ukimwi na walikuwa kazi yao ni vijana wa kiume. Sasa wewe unataka nini? Kama wanawake vile, kwamba huyu aparagwa ni yule, aparagwa ni yule, aparagwa ni yule, pengine mmoja katika wale na ukimwi, na hawa wa kiume ni hivyo hivyo, ule amekwenda kuparagwa ni yule, ni yule, ni yule, mmoja katika wale na ukimwi umekwenda kuokota na wewe. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kumtolea hikasa na Nuh, atatuna dhukurana min alalamin, mwaingilia vijana wa kiume nyinyi. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, Mungu ameumbia wake mawaache wake zenu. Nabullahi Nuh na Nabullahi Lut alayhi salam alipojiliwa ni wale wageni ambao kwamba ilikuwa kisha nati yake ndio wale jamaa zake kuangamizwa. Jamaa walikuja yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at, jamaa walikuja kwa spidi. Nabullahi Nuh Lut alijiliwa ni wageni, lakini wageni wenyewe walikuwa ni malaika zibarobaro zizuri. Ikawa wale jamaa nyute huwatoka sasa, wale makhanithi wale mashoga wale Hupenda kuangalia vijana vya kiume vizuri vizuri, wakatembea nao, wakenda nao huku na huku. Wewe leo umemnega kijana cha mtu kumharibu. Ya wailak, ya wailak. Ule mwimbaji wa Masri alisema ya dhalim laka yawm mahma tala dhalika alyawm. Abdul Halim ule mwimbaji wa Masri, ya dhalim laka yawm mahma tala dhalika alyawm. Ewe mwenye kuharibu vijana watu, wewe unaona raha yako ni kumharibu kijana cha fulani, raha yako ni kufuatilia vijana watu kuharibu. Laka yawm, na wewe una vijana pia, na wewe una vijana pia. Laka yawm mahama tala dhalika alyawm, na wewe una siku yako, una vijana na wewe utakuja kulipwa tu, utakuja kulipwa tu. Kwa hiyo Sayyidina Lut, jamaa wale wamekuja, wajahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, jamaa baada ya kujua kuna wageni wameingia tena. Mungu, wale wageni walikuwa malaika, lakini sura mzuri, kana kwamba ilikuwa wameletwa special ili wale wapate kumalizwa. Ikawa jamaa hawasikii muadhini wala mnadi swala, nyute huwatoka. Nabiullahi Lut ikawa dhiki zimemwingia. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at qal haulai banati, jamaa banati wako, banati wako jamani, hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid qalu laqad alimta ma lana min banatika min haqqin wa innaka lata'lamu nurid. Mbona tupoteze wakati ya akhi bana? Hawa banati si wako siku zote, kwani hatuwaoni sisi? Ma lana min banatika min haqq, hatuna dharura banati zako, hatuna dharura banati za mjini, siku zote tawaona. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wajua dharura yetu nini, wajua haja yetu nini. Hawa watu walikuwa ni waovu daraja mwisho, lakini kibati Mwenyezi Mungu alichowafanyia kama Qur'an ilivyotuambia, faja'alna 'aliyaha safila, vitongoji vitano ikiwemo Sadum na Amura, vitongoji vile viliangamizwa na Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni katika Nubuwa al-Anbiya asema alikuwa ni watu 400,000, 400,000. Vitongoji vitano vile ambavyo ilikuwa ndio mashuhuri kwa ushoga wakati huo na ubasha, watu karibu 400,000 wote waliangamizwa. Na sisi ambao kwamba leo tuupigia debe ushoga, maana yake tusubiri nini? Tusubiri angamizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna lingine. Vijana tutatuharibikia, kesho tutataka viongozi, utaona amekwenda kutia jina kwenye vidole. Kesho tutataka viongozi, utakwenda kumwona amevaa kipuli. Kesho tutataka viongozi, akitembea nati zote zimefunguliwa, atatuongoza yeye kijana huyo sisi alokuwa namna hiyo. Kwa hiyo maana kuupigia debe ushoga ni maana kwamba tusiwe na viongozi fil mustakbal, sababu itakuwa labda tuwe na viongozi wa kupigania ushoga, lakini viongozi wa kutuongoza ambao kwamba wamekulia katika hali kama hii itakuwa hatuna. Na hii ni kazi ya shetani. Na shetani huyu, nimalize hutuba yangu, ambaye na tuelewe kwamba mashaitani wako sampuli mbili, kuna shayatin al-insi wal jinn, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Mashaitani wako sampuli mbili, wako mashaitani wa kibinadamu tumo, wako mashaitani wa kijini, na kiongozi katika mashaitani wa kijini ni Iblis, na ana wafuasi wengi ambao wampigia debe. Lakini mwisho wa yote, kwa wale wanaopigia debe ushaitani, kwa wale wanaopigia debe ushoga na ubasha, kwa wale wanaopigia debe msago, asihaq, msago, huyu shetani ambao kwamba ndio mwamvoti, huyu shetani ambao kwamba mwampigia kura, huyu shetani ambao kwamba mwamsaidia katika matangazo, hebu tumwangalie mwisho wake utakuwaje. Soma surati Ibrahim, soma surati Ibrahim uangalie sheitani ana khutba ataitoa, yaitwa al-khutbatul batra, khutba kibiku. Ataitoa wapi? Motoni. Amewekewa mimbari ya moto. Mimi nikimaliza hapa nitapanda kwenye mimbari ambao hii ni wahutubie. Lakini sheitani siku ya kiyama Atawekewa mimbari ya moto, atasimama yuko motoni, yule mimbari ya moto. Sikiliza hutuba yake, aya iko katika surati Ibrahim. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Hiyo ndio khutba atakayokuitwa sheitani motoni, amewekewa mimbari ya moto na yataka maelezo. Kama kutakuja kupatikana nafasi, hebu tuje tuifasiri khutba hii. Mola ameitaja ndani ya Qur'ani, ulama tuambia khutbatu shaitan albatra, atakao kuitoa siku ya Kiyama ndani ya moto, amesimama yule mimbari ya moto. Kwa hiyo masala haya si masala ya kunyamazwa, wala si masala ya kumwogopa mtu, kwa sababu jambo likiwa ni kidini, mafundisho ya Mtume ni kwamba la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna kumtii kiumbe kumwasi aliyoumba. Na nikimaliza ni kwamba tumshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ambaye amekuwa rais kwa kura zetu, tumempa kura zetu na matumaini matarajio, maana ya kumchagua atusaidie, hasa akija matatizo kama haya, kwamba imesikika sauti yake na kupiga vita suala hili na kulikataa. Na kuna kitu kimoja atakatufahamu Waislamu, saa nyingine sisi twaweza kusema kwamba hatutaki ushoga sababu sio mila yetu. Hatutaki ushoga sababu sio dini. Yaani twakataa kwa kuwa ni mila. Maana mingine akiwa ni mila tutafanya. Utasikia kuna watu wengine saa nyingine, tupige mfano, aweza akapambana na mwanamke barabarani, mwanamke akimnyosha mkono akamwambia mimi nina udhu. Maana ungelikuwa huna udhu. Yaani hutaki mkono wa mwanamke kwa sababu una udhu. Maana ingelikuwa huna udhu ungelimpa mkono, si ndio? Usimwambie sitaki, mwambie dini hairuhusu mimi na wewe ni ajanibu kupeana mikono. Na sisi twakataa ushoga na ubashi kidini. Tukisema ni mila, maana kuna mingine itakuwa hayafai, tutakubali kwa kuwa ni mila. Kwa hiyo pamoja na yote, rais tumshukuru sana. Tumshukuru sana rais wetu wa Kenya kwa kuwa na msimamo na kujitokeza kwa sauti kupiga vita suala hili la kadhia ya kupitishwa ushoga ndani ya Kenya. Nasema kabla hakuja kupitishwa, mambo ni haya, mabarobaro wametuharibikia wengi. Je, kama yatapitishwa jamani, haya mambo yako mwana hapa hapa kwetu, hapa mashoga wako, hapa mabasha wako, wako mashoga, wako mabasha. Kama tulivyosema nyuma, tulitoa hutuba mpaka jina Kaguramui hapa Gongoni. Kwa hiyo kuna mahala wako, lakini kunyamaza hatutonyamaza. Dharura ikipekea tuzungumze, tutazungumza kuhusu shoga, kuhusu basha, kuhusu msago na kuhusu mingine ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu wala hayamridhishi Mtume. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa taraka hadhihi al-umma ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله الحاضرين، أوصيكم جميعا وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، حيث قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون الكرام، أيها المؤمنون العظام، إن الله سبحانه أرسل جميع الرسل للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ولتحليل الطيبات وتحريم الخبائث. فما من خبيثة إلا وقد حرمها الرسل، وما من طيبة إلا وقد أحلها الرسل. هذا هو الواقع، وهذا هو شرع الله لمن يعرف شرع الله سبحانه وتعالى. وإن الزنا من الخبائث قد حرمه الله في القرآن وحرمه جميع الرسل، فما من رسول قال بأن الزنا حلال. الشرائع في هذا كلها متفقة، الزنا حرام من أول الشرع إلى الشرع الأخير. وكذلك من الخبائث اللواط، اللواط خبيثة من الخبائث، واللواط فاحشة من الفواحش، واللواط شر مستطير وخطر كبير. إن الله سبحانه اختار نبيا من الأنبياء هو سيدنا لوط ابن هاران ابن آزر، فأرسله إلى قوم كانوا يتعاطون اللواط وكانوا من شر الخلق ومن أبخس الناس. أرسل الله سبحانه وتعالى إلى هؤلاء، أرسل الله سيدنا لوطا إلى هؤلاء فدعاهم بالحكمة ودعاهم بالموعظة الحسنة، وقال فيما قال: أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. هذا الكلام الذي فيه حكمة، هذا الخطاب الذي فيه حكمة، هؤلاء الناس بسوء أحوالهم لم ينتفعوا لا بهذا ولا بذاك، بل تمادوا في الطغيان وزادوا في اللواط. فكيف كانت النتيجة؟ النتيجة كما بينها القرآن، إن الله سبحانه وتعالى دمرهم تدميرا وأبادهم وأهلكهم، والصورة التي أصابتهم في الهلاك كما تحدث عنها القرآن: فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. أيها المسلمون، اللواط شر مستطير، وإن دعا إليه الدول الغربية، فالدول الغربية كلها شر، لا يعرفون الخير إلا قليلا. فنحن إذا كانوا يدعوننا إلى الخير فنحن معاهم في الخير، أما إذا دعونا إلى الزنا ودعونا إلى اللواط ودعونا إلى الربا فنحن نقول لهم لا وألف لا ومليون لا. عندنا القانون السماوي القرآن الكريم، عندنا كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، حسبنا كلام الله، حسبنا كلام رسول الله، لا نريد كلاما بعد كلام الله، ولا نريد قانونا بعد قانون الله سبحانه وتعالى. هذه الحالة أيها المسلمون، الدعوة إلى اللواط، ماذا يراد من وراء ذلك؟ يراد أن يكون المجتمع كله خبيثا، أن يكون المجتمع كله سيئا. هم يبكون لسوء مجتمعاتهم، ساءت مجتمعاتهم هناك باللواط، ساءت مجتمعاتهم هناك في الغرب بالزنا، فهم يحسدوننا، يريدوننا أن نكون مثلهم، مثلهم في الزنا، مثلهم في الربا، مثلهم في اللواط. واسمعوا إلى كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحذرنا عن اللواط. يقول المصطفى وهو أصدق القائلين: أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط. ويقول صلى الله عليه وسلم أيضا: لعن الله من عمل عمل قوم لوط، لعن الله من عمل عمل قوم لوط، لعن الله من عمل عمل قوم لوط. فإذا تناولت اللواط فاعلم أنك من خلال الكلام النبوي الطاهر أنك ملعون، ملعون بلعنة الله، ملعون بلعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، احترموا شريعة الله التي فيها المصلحة. إذا كنت شهوانيا فالله خلق لك النساء، تزوج إما واحدة أم اثنتين أو ثلاثة أو أربعة لتقضي شهوتك. أما الذكران كما قال سيدنا نوح: أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم. كيف تترك النساء اللاتي خلقن لأجلك وتميل إلى الذكران ولم يخلقوا لهذا؟ لا تغير سنة الله، لا تغير سنة الله. احذروا اللواط وقولوا للمروجين للواط لا ثم لا ثم لا، حتى إذا حكمت بذلك المحكمة العليا فنحن نقول لا ثم لا ثم لا. حسبنا القرآن، حسبنا السنة، حسبنا شريعة الله. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، برحمتك يا أرحم الراحمين. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. ثم اعلموا معاشر المسلمين أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون، وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة ساداتنا الكرام، أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا واشف جميع مرضى المسلمين، اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك وعافنا من بلائك برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأكبر. وأقم الصلاة.